Hii ni Baraka 1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka 1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka 1 TV. Kwanza ni habari za moto. Kivu Kaskazini. Majeshi ya FARDC pamoja na walinda amani watoto wa mgini Wazalendo waendelea kuwatwanga M23 Alliance Fleuve Congo na kuwafukuza katika maeneo ya Rwindi na sehemu zingine ambazo tayari walikuwa wameshikilia. Jiji la Uvira lipo katika hatari kubwa ya kutoweka, maana maji ya ziwa Tanganyika pamoja na Nyangara yazidi kuvamia jiji la Uvira, utafikiri ni wakati wa Nuhu. Hii ni Baraka 1 TV na mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Karibu sana katika habari zetu hizi za moto za mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 5 2024. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi ambazo zinaendelea hapa jijini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba jiji la Uvira baada ya mvua takribani mwaka mzima na baada ya ziwa Tanganyika pia kupanda na maeneo ya Nyangara na kupia maji kukithiri, maji yanazidi kuzagaa kote ndani ya jiji. Maeneo yote ya sehemu ya Tanganyika yanazidi kugubikwa na maji pamoja na maeneo yote ya Nyangara. Hapa tunagusia maeneo ya Kilomoni, Kilomoni ya kwanza, Kilomoni ya pili, yote ipo ndani ya maji. Watu kutoka katika jiji la Uvira kujielekeza Burundi wanatumia takriban hali moja ama dakika 45 ama zikipungua sana ni dakika 40 kutoka Kilomoni ili kuingia ndani ya jiji la Bujumbura. Na hiyo ni kulingana na usafiri kuwa mbovu. Kuna wamoja ambao wanatumia magari ya aina ya Land Cruiser ili kuweza kuvuka maji hayo, lakini changamoto zinakuwa ni nyingi. Kupata usafiri ni changamoto kubwa, na pia nauli zimekuwa ni changamoto kubwa. Wengine hutumia mitumbo midogo midogo ili kuweza kuvuka maji, kutembea ndani ya maji takriban lisali moja, dakika 45, dakika 40 ili kuweza kufika kwenye boda ya Uvira ili kwenda jijini Bujumbura. Na baada ya kufika kwenye boda, changamoto pia ni nyingi. Boda nzima imejaa maji, yani maji haya yamejaa kote kiasi kwamba wasafiri wanapata shida, wasafiri wanapata tabu, hata pia wafanyakazi wa maeneo ya boda na wao pia wanapata kazi mno kiasi kwamba kazi haziendeki vizuri. Ofisi za DGDA, kitengo ambacho kinahusika na kukusanya kodi na pia kulipisha ushuru ya usafirishaji wa vitu, magari na bidhaa mbalimbali, ofisi zao zimevamiwa na maji na hivyo kuharibika kabisa kiasi kwamba watu wengi katika ofisi hiyo hawapo tena ofisini. Kazi zao sasa hivi wanazifanyia nje ya ofisi, ndani ya maji. Kilomoni ni moja kati ya eneo ambalo zilikuwa zimeendelea kiasi kikubwa. Kilomoni ni eneo ambalo lilikuwa linajengwa majumba ya kifahari. Watu walikuwa wanajenga vizuri na mitaa ilikuwa imepambikwa vizuri, nyumba za kifahari, sehemu za starehe, lakini zote kwa sasa hivi zimekumbwa na maji kiasi kwamba hapatamaniki tena. Hii ni Baraka 1 TV. Na baada ya taarifa hizi za Kilomoni kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini na tarafani Uvira, tujielekeze moja kwa moja huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Rwindi na maeneo mengine yote, Masisi, Rutshuru, ambayo ilikuwa chini ya mikono ya wahalifu waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda. Mapambano makali kutoka kwa wazalendo pamoja na jeshi la taifa la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile jeshi lenye operation speciali wamekuwa wakiendesha operesheni ndani ya maeneo yote ambako waasi walikuwa wameshikilia, na hivyo kuendeleza kichapo ambacho waasi sasa hivi wanakisikia cha moto. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kutumia tena ndege zake aina ya Sukhoi pamoja na drones 6 ambazo zimenunuliwa kutoka Uchina pamoja na yale magari ya kivita kutoka Uturuki ili kuweza kuja kusaidia mapambano ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Katika taarifa zetu za mwanzo tulizungumzia kuhusiana na Rwindi. Rwindi tayari imeangukia mikononi mwa jeshi la taifa FARDC pamoja na Wazalendo, na maeneo mengine ambayo sasa hivi yako yanaendelewa kupamba moto, ambako jeshi la taifa pamoja na Wazalendo wanaendelea kumwaga damu ya waasi ambao wanajaribu kuipindua serikali kwa kupitia Goma, Bukavu, Kisangani ili waweze kuingia jijini Kinshasa kulingana na mipango ambayo waasi hawa wako nayo. Serikali ya Kongo imejidhatiti katika mipango kamili. Serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ipo katika mipango ya kuhakikisha kwamba usalama unarejea kote nchini. Usalama ni jambo ambalo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kuahidi mbele ya umati, mbele ya Umoja wa Mataifa na mbele ya Wakongomani, pia mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yuko tayari kufa, lakini usalama maeneo ya Kivu ya Kaskazini iweze kurejea. Na ndio kauli ambayo sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anafanya kila jitihada chini juu ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya matatizo ambayo serikali ya DRC iko inapitia na licha ya changamoto za baadhi ya viongozi wasiokuwa waadilifu, mawaziri, wabunge na wale wakuu wa makampuni ya kiserikali kutokujihusisha vizuri kikamilifu katika kutafuta suluhu ya amani kote nchini, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waziri anayehusika na ulinzi Bwana Jean-Pierre Bemba wamekuwa wakizunguka huku na huku ili kutafuta namna ya kuweza kumaliza ukosefu wa amani maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jeshi la taifa pamoja na wazalendo wamekuwa wakipambana asubuhi, mchana na usiku ili kuhakikisha kwamba adui anarudi nyuma, asisonge mbele ili kwenda kudhibiti maeneo mengine. Jeshi la Rwanda ambalo limekuwa likiwasaidia bega kwa bega Alliance Fleuve Congo na M23 limekuwa likipoteza vijana wengi siku hadi siku, na baadhi ya silaha zao zimekuwa zikikamatwa na vile vile wanajeshi wengine wamekuwa wakikamatwa mateka, kitu ambacho kinazidi pia kwa upande mmoja kudhoofisha jeshi hilo ambalo linaongozwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Katika vita hii ambayo inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu zaidi ya milioni 10 wanasadikika kuwa tayari wamekwisha kupoteza maisha kulingana na hali ya utovu wa usalama ambao uko unaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mazingira yote haya yanasababishwa na mali pamoja na rasilimali ambazo zinapatikana ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia Rwanda, watu wa kimataifa wanajaribu kuisukuma Rwanda ili waendelee kuchuma mali kimagendo, waendelee kuiba mali za Kongo kimagendo, wao wakinufaika huku Wakongomani wakibaki wanateseka bila kuwa na usimamizi wala bila kufaidi kile ambacho nchi yao waliopewa na Mwenyezi Mungu iko nacho. Sasa hivi jeshi la FARDC pamoja na wazalendo, lengo ni kusonga mbele, na wamekuwa wakipambana, wamekuwa wakimpiga adui, wamekuwa wakimsukuma adui, na wanazidi kuendelea kudhibiti yale maeneo yote ambayo walikuwa tayari wameyapoteza hapo awali. Hii ni Baraka 1 TV.
Karibu sana ndugu mtazamaji, na asante kwa kuwa kuendelea kuisikiliza taarifa zetu ndani ya dakika zisizopungua 15.
Maana wanapinga uongozi wake. Na hiki kikundi chetu cha AFC leo kinasimamiwa kisiasa
Unakuwa unaweza kupata uchambuzi wa uhakika na habari ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina.
na Bwana Corneille Nangaa.
Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe na kulike Baraka 1 TV.
Hiyo AFC nawaza mnamjua, yule ambaye alikuwa mkuu wa commission electorale.
Taarifa zote hizi zimepitishwa vizuri. Tumerudia tena katika habari zetu za moto za asubuhi, mchana na jioni.
Naona yeye ndio aliweka bwana.
Usikose kuwasambazia wengine. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Sasa alituambia, anasema, bwana, mimi najua kama ni wale ambao wanaita Wachurugwaneho ambao wanakuwa South Kivu huko huko ngambo za Minembwe, tuko na wao. Tunakuwa na wengine ambao ni magrupa arme zingine ambazo mlikuwa mnasikia zinaleta tatizo hapa, lakini leo tumekuwa pamoja. Nikisema sisi sote tuko tunajenga umoja pamoja. Tunakuwa pia na watu wa société civile, ile ma association ambao mlikuwa mnasikia wanaita société civile, société civile, wale wote tumekuwa tayari pamoja. Na kuna wafanya siasa wengi na maparti politike mingi ambazo mlikuwa mnasikia zinasema sema zinafanya fujo huko Kinshasa, leo tuko nao. Na ninaweza kuambia hata ndani ya ofisi ya Tshisekedi mwenyewe tuna watu huko ndani ambao tuko pamoja, maana wanapinga uongozi wake. Na hiki kikundi chetu kia AFC leo kinashimamiwa kisiasa na Bwana Corneille Nangaa. Hiyo AFC yetu nawaza mnamjua, ni yule ambaye alikuwa mkuu wa commission electorale. Aha, CENI. Naona ni yeye ndio aliweka bwana. Sasa alituambia, anasema, bwana, mimi najua kama nilifanyizia Wakongomani kitu kibaya ya kuwaweka ya stahili ambaye hakuganyia maelection. Sasa mimi nakuja tuungane pamoja, twende tumuondoe, tuweke mtu ambaye anastahili. Ndio engagement yake hiyo ndani ya AFC. Na sisi tulikubali kumuunga mkono, twende pamoja ili aende atutoe huyu bwana huyo.